Sema nisiitwe saa hii Sienos. Naongea na Mungu. County Commander.
Mimi nikiwa Sub-County Police Commander wa Meru South na maofisa yangu tumeweza kufanikiwa kupata njambazi sugu yule anayehusika na kunyang'anya watu pesa akisema anawatengenezea pesa. Hapa inaitwa wash wash. Kwa hivyo tuko naye Lawrence Mugendi Kiragu ambaye sasa aliweza kupatana na mtu mmoja kwa Facebook. Hao watu wanatumia Facebook. Basi walipopatana pale, huyu alifanya friend request 2018. Wakaongea kidogo kidogo, wakanyamaziana. Sasa iliendelea tarehe 30 Disemba 2020. Sasa huyu Mugendi wakaanza kuongea na yule ametupatia report. Vile waliongea wakabadilishana namba. Wakawa sasa huyu Mugendi anasema yeye anatoka Chuka lakini alikuwa Thika. Sasa kauliza yule mwathiriwa ya kwamba ungependa nikuletee nini? Akamwambia nitakuletea mananasi. Na alimletea mananasi tatu. Hapo ndio Mugendi akaanza kusema kuanzia 2018 yeye alikuwa Somalia na ako na pesa ambazo ni ransom ilipewa Al-Shabaab, yeye aliweza kuwaibia. Sasa ako na pesa mingi sana, ako na 28 million. Basi yule akaona akasema kama ni kweli tutaangalia. Mugendi akasema ataita mtu ya Central Bank. Na kweli huyu Lawrence, huyu mkora mkubwa wa wash wash, aliweza kuita mtu akisema ni wa Central Bank. Na wakakuja wakaangalia ile pesa 28 million fake money. Fake money 28 million. Basi ikawa sasa ile pesa wakachukua 2,000, noti ya 2,000 kwanza wakatengeneza. Yule ripoti wetu akaamini ya kwamba ni kweli hizi pesa ni nzuri, lakini wakaagana itakuwa inatengenezwa kwa milioni 7, milioni 7. Basi waliendelea pale katika ile mkutano wao. Lawrence mwenyewe akaita mwathiriwa katika hoteli moja hapa town. Wanatumia mahoteli kwa mkutano lakini hawaingii ndani. Lawrence waliweza kukutana kwa gari. Ndio sasa pale wakaanza kuongea kwamba ile pesa inataka chemical. Kuna chemical ya kutengeneza hii pesa fake. Akasema ni 830,000 Kenya shillings. Sasa ikawa walikuwa hawana 390,000. Ndio huyu Mugendi, huyu Lawrence Mugendi Kiragu akaambia mwathiriwa akope pesa. Ndio mwathiriwa alienda hapa town akakopa pesa na akaweza kutumia huyu. Amemtumia kiwango ya pesa ya 170,000. Basi jana tena huyu Lawrence akaambia mwathiriwa ile pesa imetengenezwa ni 4.2 million, lakini hiyo pesa sio clear. Basi akaanza kuambia mwathiriwa vile sasa atakopa pesa. Hapo ndio mwathiriwa alimwambia hana fare ya kuja town, hana nauli. Mugendi mwenyewe akamtumia shilingi 500 ikiwa ni pesa sasa ya nauli ya kuja. Basi yule mwathiriwa ameweza kufika kwetu, na kwa sababu ya uhusiano mzuri yetu sisi polisi na wananchi, tuliweza kupata hiyo report, tukaweka mitego yetu, na sasa tumemnasa yule ambaye anatengeneza pesa ya fake. Hapa inaitwa wash wash, wakidanganya watu wanawatengenezea. Mmoja tuko naye ndiye hii, na huyu ndiye amekuwa kiongozi wa hiyo kazi. Zile ripoti tunapata, Lawrence Mugendi kutoka Ikuu ndio sasa mtengenezaji mkuu wa pesa hizo za fake. Tuko naye ngojea kutoka Meru, ako njiani anakuja, anasema 700,000 shillings ambazo ameibiwa, naye atakuja. Kwa hivyo ripoti zimeanza kuingia tayari.